Leo tena ni siku nyingine ambayo tunapatana hapa hapa Swahili Media kwa ajili ya kuangazia kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo wa hapo baadaye, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa wewe ambaye unasikiliza sauti hii na kutazama video hii kupitia Swahili Media, nikwambie tu kwamba Simba tayari mpinzani wake ameshajulikana ambaye ni Kaizer Chiefs kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ya maana kwamba Simba tayari amemjua mpinzani wake, lakini kubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuweza kufahamu kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar hapo baadaye. Ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Mchezo mzuri, mchezo ambao wengi tunatazama kwa jicho la tatu. Lakini kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na mfumo wake wa kiutofauti, haswa ni kwenye mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini ni Beno Kakolanya. Muda mrefu hatujaweza kumuona Beno Kakolanya kwenye lango la klabu ya Simba. Kocha Didier Gomes da Rosa amezidi kuonyesha kwamba yeye ni fundi wa aina gani. Hivyo kwenye mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar, moja kwa moja Beno Kakolanya amepewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu ubora wa Beno Kakolanya, ni moja ya magolikipa hodari kuwahi kutokea ndani ya Tanzania, lakini kuto kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba ndicho ambacho kinamfanya kuto kuonekana, lakini bado ni golikipa mwenye uwezo wa hali ya juu. Lakini pia nambari 2 kwenye mchezo huu, yani beki wa kulia pembeni ni Shomari Kapombe, beki ambaye tayari ameongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba wa miaka miwili. Kwa upande wake bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa anaamini kwamba kwenye mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar kuna kitu ambacho atakipata kwa upande wake. Lakini pia beki wa kushoto pembeni leo Mohamed Hussein Tshabalala hayupo kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinaanza kwenye mchezo. Hivyo Gadiel Michael anaangaziwa kwenda kuchukua nafasi yake kwenye mchezo wa hii leo. Hivyo Gadiel Michael moja kwa moja atacheza nambari 3, yani beki wa kushoto pembeni. Lakini pia kwenye eneo la katikati Kennedy Juma moja kwa moja kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Kagera Sugar anapewa nafasi ya kucheza beki kisiki, yani nambari 4. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo ya hivi karibuni ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kwenye eneo hilo la ulinzi hatakuwa peke yake, atakuwepo na Joash Onyango ambaye atasimama namba 5 kwenye mchezo wa hii leo. Joash Onyango tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake kwa jinsi ambavyo amekuwa anakaba, jinsi ambavyo amekuwa anazuia mipira mingi ya juu. Ubora wake huo ndio ambao unaendelea kumfanya kocha Didier Gomes da Rosa awe na kiburi kwa upande wa kwake yeye mwenyewe na upangaji wa kikosi chake yeye mwenyewe. Lakini pia kwenye eneo la kiungo hii leo Jonas Gerard Mkude atakuwepo katikati, yani namba 6 kwenye mchezo wa leo. Tunafahamu uwezo wa Jonas Mkude, ni moja ya viungo bora ndani ya kikosi cha Simba, lakini kwa Tanzania pia kiujumla, yani ni moja ya viungo hodari, viungo wenye vitu vingi ambavyo wanavitoa. Hivyo moja kwa moja kwenye mchezo wa hii leo Jonas Gerard Mkude anapewa nafasi hiyo, lakini wakati huo hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yassin ambaye atakuwepo kwenye eneo hilo la katikati. Kwa upande wa Mzamiru Yassin ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa hawaondolewi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hii ni kutokana tu na ubora wake mkubwa ambao amekuwa nao. Hivyo kwenye mchezo huu wa hii leo dhidi ya Kagera Sugar, kama kawaida Mzamiru Yassin atacheza kwenye nafasi ya kiungo mchezeshaji. Lakini pia wakati huo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji atakuwepo Rar Bwalia. Rar Bwalia tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Rar Bwalia ni mmoja wa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, ni kutokana tu na vile ambavyo amekuwa na kiwango bora sana kwa upande wake. Rar Bwalia ana vitu vingi, ana mambo mengi ambayo kwa upande wa kikosi cha kwanza jinsi ambavyo amekuwa anaisaidia klabu ya Simba. Lakini leo winga kulia Hassan Dilunga anapewa nafasi ya kwanza kwenye mchezo wa leo. Ni muda mrefu hatujamwona kwenye nafasi ya kikosi cha kwanza, lakini upande wa kocha Didier Gomes da Rosa anafahamu kwamba yeye ni kitu gani haswa ambacho anakihitaji kwenye kikosi na anahitaji wachezaji wa aina gani. Hivyo Hassan Dilunga moja kwa moja atacheza nafasi ya winga wa kulia, lakini wakati huo winga wa kushoto Bernard Morrison. Bernard Morrison tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu jinsi gani ambavyo amekuwa na msaada mkubwa kwenye michezo ya hivi karibuni ndani ya kikosi cha Simba, lakini bado ubora wake ndio ambao unamfanya aendelee kuwepo ndani ya Simba na aendelee kuaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Lakini pia wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo John Raphael Bocco ambaye pia kwa upande wake ametoka kuongeza mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha Simba. Uwezo wake, jinsi ambavyo amekuwa habadiliki, kiwango chake kinasimama pale pale, na ndicho ambacho wana Simba wanampendea na ndicho ambacho anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba. Hivyo kwa upande wa coach Didier Gomes da Rosa anaamini kwamba kuna kitu haswa ambacho kitapatikana kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar. Nirejee kikosi. 1 Beno Kakolanya, 2 Shomari Kapombe, 3 Gadiel Michael, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Jonas Mkude, 7 Hassan Dilunga, 8 Mzamiru Yassin, 9 John Bocco, 10 Ral Bwalia, 11 Bernard Morrison. Je, kwa upande wako kwa kikosi ambavyo unakiona Simba watatoboa hapo baadaye mbele ya Kagera Sugar? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Lakini pia nikukumbushe sasa hivi ndani ya Swahili Media habari za kisiasa utazipata, hivyo endelea kutufuatilia kwa umakini zaidi ili uendelee kupata taarifa bora.